Chini, mwili inapelekwa chini, uende ulie chini.
Si hata pale unaweza lilia hapo.
Must you make noise? Some of us also are bereaving the way you are bereaving.
Oh, madam, nataka usonge nyuma.
Basi maafisa hawa hivi sasa wakiweza kuelekea upande ule wa pili kuweza kushukisha mwili wa mwenda zake kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoka kwa helikopta hii hivi sasa.
Hao wengine wasonge. Hao wengine wasonge.
Msikize RC vile anasema. Sikizeni vile RC anasema.
Madam, songa nyuma. Ama atateremka. Utamletea mic hapo.
Tusonge nyuma tafadhali, tusikize vile RC wetu anasema kwa heshima tafadhali. Tafadhali tutulie, studio tulia hadi tuweze kupokea mwili mahali hapa. Ni sherehe fupi ya kijeshi, kisha tutaweza kuendelea tafadhali. Tutulie tafadhali ili tuweze kupokea mwili huu wa kiongozi wetu.
Tunazidi pia kuomba kushirikiana na maafisa wa usalama jinsi tulivyokuwa tumesema hapo jana. Tuwashukuru hapo jana wakazi wa Kisumu, mliweza kukariri kwamba tutakuwa na amani, mkaweza kuwasha mishumaa. Mama Ida Odinga akaweza kuomba tuweze kuomboleza kiongozi wetu kwa amani. Tunaomba tuwe watulivu, tuweze kuomboleza kwa amani na kupeana heshima za mwisho kwa kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu ameona ni vyema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kutangulia mbele za haki, na inshallah mimi na wewe siku moja tutaweza pia kuelekea kule. Kwa hivyo jinsi Mama Ida aliweza kukariri jana kule Nyayo, nitaomba wananchi wazalendo wa Kisumu tuweze kuomboleza baba kwa njia ya heshima, na amani, na amani.
Kwa njia ya heshima na amani.
Tafadhali.
Tafadhali.
Security officers, tafadhali mnaomba muweze kufika kwa main podium. Mnaomba muweze kufika hapa juu kwa main podium ili tuweze kuwa na protocol kidogo ya wenzetu kuweza. Tusonge nyuma tafadhali, tusonge nyuma tuweze kupeana. Tusonge nyuma tafadhali, tupeane nafasi. Kwa heshima tafadhali, tusonge nyuma. Tunaomba kwa heshima tafadhali. Basi tunavyoshuhudia hivi sasa mwili wa mwenda zake ukiweza kuletwa kwa sherehe za kijeshi, kwa tafrija za kijeshi hivi sasa, wakiongozwa na viongozi wetu wa kidini kutoka makao makuu ya majeshi ya ulinzi. Unavyoshuhudia kiongozi wa kanisa la Kianglikana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni Mwanglikana, kisha kiongozi wa dini ya Kiislamu na kiongozi wa dini ya Kikatoliki.
Fanya hivi ili tudecongest hapa. Toa Melika aenda keti chini alafu decongest hapa. Toa Melika. Ili tutoe hawa watu kwanza. Ndio muite.
Tukubaliane hivi. Adui Nyang Kisumu, naomba uje sehemu nilipo utusaidie hapa kwa studio.
Naomba Adui Nyang, Kisumu, tafadhali. Na County Inspectorate, nyinyi mumesimama nyuma yangu, niondolee kila mtu hapa ili hata watangazaji wapate nafasi. Kila mmoja arudi nyuma kabisa. Kila mmoja. Kila mmoja. Wewe afande, fanya kazi yako ya county. Thank you. Na tafadhali mupee Mfawidhi Misango heshima ambayo anastahili. Huyu ni afisa mkubwa sana hapa nchini. Tafadhali. Alois, 2 more meters nyuma, nisaidie. 2 more meters. Tuende 2 more meters. Askari wa county, 2 more meters. Na upatie karibu.
Asante, asante sana Mdomo Bagi. Bagi, tunazidi kushukuru. Basi pindi tu tafrija hizo za kijeshi zitakapokamilika, tutaweza kuwa na maombi mafupi, kisha baada ya hapo tutaweza kuelekezwa jinsi tutakavyotazama mwili huu kwa heshima na taadhima. Ninazidi kuwaomba tuweze kufuata maagizo kutoka kwa maafisa wetu. Tuna muda wa kutosha kuweza kutazama mwili wa kiongozi wetu, na kwa heshima tafadhali tuweze kufuata zile itifaki ama ukipenda protocols zile ambazo zitakuwa zimewekwa na maafisa wetu. Bagi, tosha tafadhali. Mwenzangu Ochieng, tafadhali iwapo mko tayari, wenzetu upande ule wa pili wanaweza kukamilisha zile tafrija zetu za kijeshi, na ninaomba kwa heshima wananchi wa Kisumu, ninaomba kwa heshima, vile jana Mama Ida Odinga alituomba tuomboleze Mheshimiwa Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga kwa njia ya heshima, nitaomba tuweze sote kusimama ili nimpishe mwenzangu tuweze kufungua kipindi hiki kwa maombi, kisha baada ya maombi tutaweza kuelekezwa itifaki ya kutazama mwili huu. Kwako Ochieng.
Asante, niombe popote ulipo usimame kwa heshima ya taifa. Kofia zote zisizo rasmi zisalie kuvuliwa, kila mmoja kunyamaza kimya. Maafisa wa itifaki sasa musitembee jukwani, kila mmoja kunyamaza kimya kwa wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kenya utakaofuatiwa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wimbo wa taifa.
Tukisalia kusimama kutuelekeza mbele zake Jalali aishie milele. Kwanza Ajiki Kodhiamo, kisha Askofu Washington Ogonyongede ataongoza wachungaji wengine kwa maombi. Niombe tumpe nafasi Ajiki Kodhiamo.
Ajiki kodhiamo. Piny runda nono, joyode maneno, piny runda nono, mudhe maneno. Piny runda nono, mudhe maneno, piny budha nono, namie maneno. Agombo wuoche lego. Piny runda nono, mudhe maneno, piny mudha nono, namie maneno. Kodhiamo. Alemo. Nyasach kuku, Kubanga, Sirakuru, in ema nibolo Ramogi Ajwang' e piny ka. Wawuotho nyaka Bunyoro Kitara, Luo noloyo kuro. Wawuotho, wang'ado wabiro Ramogi. Nyasach Ramogi Ajwang', ineno ka jaduong' nochung' e dho nam, ewi got, kong'iyo to neno ni ka kama ber ma jokanyanam betie. Imiyowa jotelo, Ajuma Ura Alogo, imiyowa ji malich, Raila Amolo Odinga, nyi biro mondo ipudhe e dierwa. Walami Nyasach Ramogi Ajwang', e wanie wuoth mar kowe. Nyasaye wuoth kodwa, ket chuny Amolo kama ber, par piny mar Kenya, to moloyo par Luo. Nyingi mondo oyud duong', weche duto mawacho ochop polo malo piach, e polo malo piach, e polo malo piach.
Asante Askofu Washington Ogonyongede, na naomba Askofu Zakio Sokot naye asongewe vizuri.
Haya, tufunge macho tuombe Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi. Baba Mwenyezi Mungu, siku hii ya leo ni siku za huzuni nyingi kwa wakaji wa Kisumu, wakaji wa Nyanza, wakaji wa Kenya wote kwa jumla. Baba, tunakuja kuombea mwili wa mwenda zake, rafiki yetu ya ndani kabisa, Right Honorable Engineer Dr. Raila Amolo Odinga. Baba, wakati huu tunaomba kwa mwili wake, naomba Mwenyezi Mungu umbariki mkewe ambao tunampenda sana, ambao wanamtumaini kwa mambo yote. Kwa hivyo saa hii Baba ana huzuni nyingi wa kupoteza mpendwa wake ambao ni mke bwana wake. Mungu mbariki mama wetu mpendwa, Her Excellency Dr. Ida Betty Odinga. Na Baba, naomba kwa mtoto wake Rosemary Odinga na Raila Junior na Winnie. Mungu wafiche chini ya mabawa yako, baraka yako ionekane kwa miji wa rafiki yangu kwa mwaka nyingi. Na Baba, maombi yetu ifike mbele yako, tukijua ya kwamba wakati huu mwana wa Lego yuko pamoja nawe katika mahali pema peponi. Mungu ubariki watu wote na ubariki Kenya na amani iendelee. Tufanye maombolezi yetu kwa mpendwa wetu na amani.
Shukrani mpaka kutoka hapa mpaka Bondo. Mwenyezi Mungu tunaomba wewe utulie watu wote wa vijana wote, wampe heshima ya mwisho kwa rafiki yetu, ili tumsindikize na furaha na amani itokayo juu mbinguni. Ninaomba nikijua kwamba umeifanya, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen and amen. Hapa naweka kwa ndugu wetu Archbishop Zacchaeus Okoth.
Weka atache. Kama. Maka. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Farewell prayer for the Honorable Raila Amolo Odinga. O God, our Creator, you are the Father of all goodness. We thank you for the life of the Right Honorable Raila Amolo Odinga and the many years you gave him. Raila was our Prime Minister, who was indeed many things to many people of Kenya, of East Africa, of Africa, and indeed of the world. He dedicated his entire life to the service of the people of Kenya and beyond, and through the works of his, together with the other Kenyans, enabled the Constitution of 2010 and its attendant institution to being enacted. As a leader of opposition party, he participated in many elections despite winning 3 elections in our country and its results being shortchanged. Raila would always forgive and moved on. He taught us forgiveness. He accepted the verdict of the Supreme Court, thus teaching us about the importance of belonging to the rule of law, shaking hands with those who were pronounced as presidents. He had the heart of forgiveness. O Lord our God, your servant Raila Amolo Odinga put the love of our country first and foremost. He always put his Kenya first. May he always learn from him the management of in his example, and preached peace for our motherland, Kenya, at all times, and enabled importance of freedom of speech. Almighty God, I thank you for having given me the courage to save the life after his second detention. Kane jotend pinyni dwa timo lal gi ngima Yesu, Ruoth Nyasaye nolal kode motere Egypt. An be kane mar Raila obiro, nalal kode nyaka oduogo chako tiyonwa kendo kodhi oko. Today, as we bid him farewell, we thank you, Almighty Father, that you enabled Raila Amolo Odinga, after his self-exile, to initiate together with others vibrant political parties which have helped to improve and shape our democracy and thrive to make Kenya a better home for all Kenyans. As an engineer, we thank you, O Lord God, for insight you gave Raila to design by passing our cities, many highways and roads serving our beautiful country, Kenya. Finally, your servant, Raila Amolo Odinga, taught us the importance of respect for life.
He abhorred any spilling of blood of any Kenya, young or old. May you, Almighty God, for receive our faithful servant home, and may he rest in peace. We pray through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen.
Asanteni sana watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, niombe wananchi tuwapigie makofi mazuri. Wamefanya kazi kubwa. Let's appreciate our men of God. Asanteni sana for your service this morning, especially Archbishop Zacchaeus Okoth, who has been a great friend of His Excellency Dr. Odinga. Niombe maafisa wa itifaki tusaidiane wakati askofu anasaidiwa kuelekea upande mbadala. Kuna nafasi ya kuketi imetengewa viongozi wa kanisa. Asanteni sana. Asante, tuelekeze hapo kwa heshima na kwa polepole. Thank you, men of God. Thank you, men of God, for your service. Thank you, thank you. Samahani kidogo, thank you. Yes, but don't, we are not ready to go in yet.
DJ Spider-Man.
Spider, ngoja, ngoja nitakuambia.
Waheshimiwa magavana, waheshimiwa mawaziri, tunaomba kwa heshima muweze kuketi kwenye jukwaa kuu tunaposubiri kamanda wa jeshi letu la wanamaji tuweze kupokea mwili, aweze kupokea mwili hapa rasmi, kisha tuweze kuendelea. Hiyo ndio itifaki ambayo nimeweza kupewa tafadhali.
Vile vile nitasisitiza kila jambo litakalotendeka tutawapea mwelekeo. We will guide appropriately on every matter that is going to take place. I
Tufunge hiyo gate tafadhali.
am most humbly requesting our leaders that we wait for,
Tufunge hiyo gate tafadhali. Arocho, funga hiyo gate tafadhali.
kindly let us wait for instructions and directions.
Studio tupe huo muziki ambao ulikuwa umetupa tunaposubiri waweze kufika tafadhali kwa muda mfupi, kisha tutaendelea na itifaki tafadhali.
Na ule anaenda wapi?
DJ.
Shikilia, shikilia, shikilia.
Asante, asante sana DJ. Asante sana DJ.
Shikilia Spider.
Asante DJ. Asante DJ. Tafadhali tusianze mafarakano. Tafadhali kwa heshima. Kwa heshima tusianze mafarakano tafadhali.
Funga hapo kwanza.
Mama Ida Odinga jana aliomba tuweze kuomboleza Mheshimiwa Raila kwa amani. Wanasiasa wetu tafadhali, tunaomba tusianze hivyo. Hatutaweza kudhibiti. Tufuate itifaki ambayo imewekwa na maafisa wa usalama. Kindly, our politicians, we request, tafadhali
Pole pole, wewe unasukuma mpaka askofu.
tufunge hapo. Funga. Funga hapo tafadhali. Funga hapo. Yes. Yes. Tutulie tafadhali. Tunaomba kwa heshima. Mama Ida Odinga aliomba tuomboleze kiongozi wetu kwa amani. Na ninaomba tafadhali waheshimiwa, ile protocol tumepewa mahali hapa tuweze kuifuata. Wewe ni kiongozi, una watu ambao walikuchagua. Ukiweza kukaidi, hawa wananchi watakufuata. Tafadhali. Studio, tupe mziki tafadhali. Aya, shikilia kidogo, wakili Otiende Amollo aweze kuendelea tafadhali.
Jothurwa, ma liend jakom en mar state. Waluru kaka giwacho mondo gini odhi mayot. Kata wan wabunge, hie hie joma noseneno ringre baba, ok onego wadhi kanyo ni wapapni gi jo Kisumo. Wasuduru chien mondo joma pok oneno ringre baba one ringre baba. Watimuru gini mos.
Tukubaliane hivi. Kuna mipango imepangwa kabambe. Jana tulikuwa na watu 500,000 Nairobi. Kila mmoja alipata nafasi. Na mimi naona wananchi wa Kisumu wametulia tuli. Sehemu ambayo hatufuati maagizo ni hapa jukwani. Na hiyo ni makosa makubwa.
Wakwayo jotelo manie tent mondo owuogi oduog e dais kaendi. Mheshimiwa Governor Nyong'o and the team, please, if you could lead back all the leaders to the stands so that we make it easy for the officers. Jothurwa wakwayo jotelo manie tent, joma nie tent go mondo owuog oko. All the leaders manie tent. Ah, kaeto joma ni ka, vijana mani kagi, ne. Goluru joma ni mbele kagi te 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 te. Aya, yawneuru jotelo go yo mondo kadhi. Yawneuru jotelo mondo kadhi mondo giduog e stand koni. Can we have all the leaders back? I think you can play the music.
Wakati viongozi wanarudi, Spider takwayo ni mondo miya yo ka e sama jotelo duogo koni. Erokamano. Spider, Spider, Spider. Yes. Alando kama sama wadhi neno ringre jatendwa, jotelo man ka biro rito komondi. Watieki gi jopiny, kaeto koro jotelo.
Misango.
Asante sana mwenzangu. Wananchi wazalendo wa kaunti ya Kisumu, tunaomba tuweze kuendelea kuwa na utulivu. Muda mfupi tokea sasa tutaweza kufungua umma kuweza kutazama mwili wa kiongozi wetu Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga kwa uwanja huu wa Jomo Kenyatta hapa Kisumu. Our security team, tafadhali muhakikishe kwamba VIPs wanaweza kuletwa huku juu ili tuweze kuendelea na ratiba. Tafadhali tuweze kuwa watulivu. Our security team. Haya, asante wananchi wazalendo. Tusonge nyuma tafadhali.
Jothurwa
Tusonge nyuma tafadhali tuweze kuwapisha maafisa wetu.
hapo, wawao, fungua hapo ili maafisa waingie.
Tafadhali tuweze, fungueni hapo tafadhali. Fungueni hapo. Tutoke hapo tafadhali kwa heshima. Tutoke hapo tafadhali kwa heshima. Tuweze kuwapisha wanajeshi wetu tafadhali kwa heshima. Mnaomba muweze kupisha wanajeshi wetu tafadhali.
Nyinyi mulio hapa nyote musonge kwanza. Adui Nyang, kila mmoja hapa aondoke, songa nyuma wewe.
Tusonge tafadhali.
Asante, asante. Namna hiyo.
Thank you.
Kuja kabisa, kuja kabisa hivyo unavyokuja. Fungua hapo sasa.
Songa nyuma, fungua.
Fungua, fungua. Wewe kijana mwenye kofia, rudi nyuma. Asante. Fungua hapo kabisa. Wawau. Adui Nyang, fungua hapo kabisa. Fungua hapo kabisa ili hawa viongozi wetu waweze kuingia na tuendelee na shughuli hii.
Mnachelewesha nafasi ya kupeana wananchi kutazama.
Jothurwa ng'euru ni kumudhiye ni ok ubi neno ringre. Navy Commander ema nyaka donji eka yaw ringre baba eka wabro neno. Koro onge tiende dhiruok kacha ni donjo kacha. Duog chien mondo donji mondo yawnwa mondo wachaki.
Asante. Tuelewane hivi. Sisi ni watu wanyenyekevu na watiifu, lakini lazima heshima itadumu hapa siku ya leo. Na tumeshampokea pamoja na viongozi wengine ambao tutajuzwa na mwenzangu kutoka kikosi cha idara ya jeshi ya taifa. Wananchi kule pembeni ni waombe muendelee kuwa watulivu kama mulivyo, na niwashukuru sana. Nyinyi ni watu wazuri.
Mwenzangu, kidogo tu tena niweze kuomba kwa heshima. Hapo jana tuliweza kuwa maeneo ya Nyayo, uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Ni uwanja mkubwa kuliko huu. Halaiki na maelfu ya waombolezaji waliweza kufika kuomboleza kiongozi wao. Hatukuona haya ambayo tunaona hapa. Na Mama Aida aliwaomba kwa heshima. Mama Aida aliwaomba kwa heshima muweze kuomboleza kwa amani, na akaomba amani, amani, amani. Tafadhali wananchi wa Kisumu, tunaomba tusiweze kuwa na mafarakano, tusiweze kusukumana. Asante sana. Ningependa kutambua kuwasili kwake mkuu wa jeshi letu la wanamaji akiwa ameandamana na General Officer Commanding Western Command pamoja na Naibu Inspector Generali wa Polisi Bwana Gilbert Masengeli kuweza kuendesha ratiba hii rasmi mahali hapa.
Shikilia kidogo, shikilia kidogo. Officers from National Police Service, officers from National Police Service, kindly occupy. Tafadhali, polisi wa kitaifa mnaombwa kuja hapa kwenye lango kuu. Mnaombwa kuweza kufika hapa kindly mahali IG, Deputy IG ameweza kuonyesha mkono wake. Tafadhali.
Wewe wawinjre uru a kanyo ayie weche mang'eny. Ai kanyo wuod ng'ane.
Kujeni hapa tafadhali.
Kamano. Namna hiyo kila mmoja aondoke. Kila mmoja. Na hiyo ni agizo lazima ifanyike. Kila mmoja. Hawa watu 10 wamebaki ndio wametuzuia kuendelea.
Tuondoke hapo tafadhali. Tuondoke hapo.
Nyinyi vijana hapa, si usonge tu jamani ndugu yangu. Suda suda, kamano, kamano, kamano.
Polisi tafadhali, tuhakikishe hao wote wameondoka hapo.
Namna hiyo, namna hiyo, pole pole tu, pole pole.
Tuhakikishe wameondoka hapo tafadhali.
Pole pole, asante. Suda suda, suda suda, suda suda. Songa tu pole pole.
Tuhakikishe wametoka hapo.
Pole pole ni hawa wachache tu, wananchi wengine hawana shida, hawa wachache wasonge.
Kina mama tutoke hapo tafadhali.
Nyinyi moja kwa moja msonge, hata nyinyi mko na reflector, songa.
Tusonge sasa. Tuachie polisi hapo tafadhali. Police take charge ya hiyo gate tafadhali. Tuondoke hapo tafadhali. Asante.
Asante, kila mmoja asonge, kila mmoja asonge.
Asante. Tutoke tafadhali.
Mama, songa jamani. Biblia inasema usituweke kwa majaribu jamani. Mama, songa tu. Songa tu mwenyewe pole pole.
Tusonge tafadhali. National Police Service officers, let's take charge of that place kindly.
Haya, sasa naomba
Bagi endelea.
sasa tunaanza rasmi ratiba ya kutizama mwili wa baba yetu. Wale walio kwa jukwaa hii, utashuka, utapita moja kwa moja. Ukisha utizama, unaelekea upande wangu wa kushoto kama unaondoka. Tukimaliza na hapa, njia ya kuingia kwa wananchi wapendwa uwanjani ni geti nambari 6 ambaye ni mkono wangu wa kulia, na kuondoka geti nambari 8 mkono wangu wa kushoto. Ukisha tizama unaenda moja kwa moja. Kwa hivyo tunaanza upande wangu wa kulia kuanzia geti nambari 6. Tafadhali sasa wananchi wako tayari kuanzia hapo kupita katikati kuelekea. Tuanze na wananchi wapendwa upande wangu wa kulia. On my right, sasa we are ready to admit the great people of Kisumu and this region to view the body of His Excellency. Ninaomba sasa waruhusiwe na kwa polepole, usisukume mwenzako, iko nafasi ya kutosha. Wamenisikia na agizo hilo wamelielewa vizuri. Tunaenda kwa upole, kwa upole. Tunaenda kwa upole. Foleni ni moja. Foleni ni moja. Foleni ni moja. Wewe usipite laini bwana. Panga laini ndugu yangu.
Gate 6 wala ndio wakuje.
Ngoja Spider.
Si hao watu wote waende huko.
Sikia hivi. Nimefanya tangazo ambayo inaeleweka. Kuingia ni upande mmoja, kutoka upande wa gate 6, kuondoka ni gate 8. One straight line. It is very, very clear. One straight line. Unaanzia kule mwisho, unaanzia kule mwisho, unazunguka, unaondokea upande mmoja. We have no two lines. Entry direction ni moja. Unaenda mpaka kule mwisho, ukimaliza unapiga kona na unaondoka kama umeenda. Hakuna kurudi ndani ya uwanja. Wale wakishaanza sasa, tutaruhusu wananchi walio upande ule ili tuwe na mpangilio mzuri. Foleni ni moja na tujaribu kutembea kwa haraka. Hii kazi itaisha kwa muda mfupi sana. Please, we are viewing from my right to the left. If you are facing the dais, from your left to the right. Na kuondoka ni direction moja. Na hapo mahali mwili huko kusiwe na msongamano hata kidogo. Vile vile usipige picha ya mwenda zake kwa simu yako ya rununu. Tunatizama na kusonga. Tunatizama na kusonga. Basi tunaendelea vizuri. Unaenda upande wa kulia kule mwisho ndio unazunguka unapita katikati ya askari. Na hapa katikati hakuna kusimama simama.
Watoke hapa sasa.
Viongozi wale mko hapo mutizame na nyinyi pia mupeane nafasi ili kusikuwe na msongamano hapo. Hatutaki msongamano kwa laini. Viongozi tizama na muelekee nyinyi vile vile. Kusiwe na msongamano. Viongozi, nafikiri tumemaliza awamu yetu, tusonge ili laini iweze kusonga. Viongozi, nawaomba sasa tusonge ili laini iweze kusonga. Bob Madanji, kindly now lead the leaders away so that we can have space for the rest of the people. Laini ni mpaka mwisho, tafadhali afande, laini ni mpaka kule mwisho. Mpaka kule mwisho. Na njia ya kutoka unatokea gate 8 tafadhali. Njia ya kutoka unatokea gate 8 tafadhali.
Hao wakishaona si waende tu.
Na ukishatizama usirudi jukwani, tuelekee moja kwa moja. Na ninaomba tupee familia ikiongozwa na Raila Odinga Junior nafasi. Asante Raila Odinga Junior na familia ya baba pamoja na ujumbe huo. Asante sana. Basi naomba sasa kwanza wale walio kwa laini tumalizane na wao kwanza kabla tufungue tena. Na nione watu wakiondoka kuelekea kwa gate namba 8. Tafadhali. Huo msongamano uko hapo sasa uishe.
Mbona
Kwanza huo msongamano uishe.
odong joka monego konywa joma ni kucha security.
Na wale mliotizama njia ya kutoka ni upande wangu wa kushoto.
Waselando ni wawuok. Onego kony.
Tafadhali maafisa tuelekeze watu huko. Tusiruhusu watu kurudi kwa jukwaa tafadhali.
Njia ya kutoka ni kule. Asante Ajiki Kodhiamo kwa kutii. Asante. Kila mmoja fuata hiyo laini tukielekea. Kwanza tumalize msongamano huo. Tumalize msongamano huo na tusisukumane. Wananchi tuendelee, tunaendelea vizuri. Asante. Asante, asante. Tusonge, tusonge, tusonge. Asanteni maafisa wa usalama. Na vile vile tunaomba wale mumetizama, sasa tuelekee. Ukitizama unaelekea, ili tuende kupanga shughuli zingine kule mjini Bondo. Kusikuwe na msongamano na wengine wapate nafasi. Wale wametizama, pita katikati ya askari moja kwa moja mpaka nje ya uwanja. Tujaribu ndio laini iweze kusonga. Tujaribu, tujaribu. Tujaribu sana. Tusonge, tusonge. Wale mnatizama tunasonga tukienda, na tujaribu kukaza mwendo jamani. Tujaribu kukaza mwendo. Tujaribu kukaza mwendo. Ukiingia unaenda mpaka mwisho kwanza, upande wa kulia mpaka mwisho kwanza. Tafadhali, njia ya kutoka ni moja na ya kuingia ni tofauti. Sasa nifungiwe hapo. Wale mnasaidia wananchi tuwasaidie ili tuende kwa halahala. Tema tema, kasria kasa, kasria kasa. Asante. Maafisa mlio upande wa gate 6, naomba mnaweza kuanza kuwafungulia wananchi kutoka upande huo. Na mfanye pole pole. Usisukumane tafadhali. Kikidhirwadu. Tunakuhitaji, familia yako inakuhitaji. Upande wangu wa kulia gate 6 tafadhali. Kule sasa inaweza funguliwa ili tuanze kusonga mpaka tumalize. Tafadhali nyinyi mtangoja. Na nyinyi vijana hapa, hamutatupanga. Hamutatupanga. Wananchi pole pole, pole pole. Pole pole, pole pole. Asante. Usisukumane, usisukumane. Tuko hapa kwa ajili yenyu. Tuko hapa kwa ajili yenyu. Hakuna mtu anaruhusiwa kwenda moja kwa moja, kila mtu mpaka mwisho wa laini kule. Tafadhali. Ili tusilete shida. Kila mtu mwisho wa laini kule. Mwisho, mwisho, mwisho kabisa, mwisho kabisa tafadhali. Mwisho, mwisho kabisa. Asante afande. Thank you. Mwisho wa laini kabisa, usiingie katikati. Wale munaingia polepole, msisukumane please. Hii ni siku yenyu, kila mmoja atapata nafasi yake. This is your day. Kila mtu anaenda mwisho nyuma ya laini. Na hapa tukimaliza tunafunga kabisa, pasiingie mwingine. Kwa sasa wananchi tujaribu tufanye haraka, maana tuko wengi. Tuko wengi sana. Dholuo.
Asante sana mwenzangu Mdomobagi, tunasema ya kwamba Tafadhali tunaomba baada ya kuona mwili, tafadhali usipate nafasi ya kurejea hapa jukwani tafadhali. Wakwayo ni kiseneno ringre jaduong' kik ikaw thuolo mar duogo e malo kiwanja ka tafadhali. Waneno jaduong' to wawuok laini en achiel tafadhali. Wadonjo gi gate namba 6 to wawuok gate namba 8. Ukishaona mwili tafadhali tusaidiane mupate nafasi ya kusonga ili wengine pia wapate kuona. Bagi.
Thank you. Tufuate hapa vile tunaelekezwa, tutumie upande wa nyuma. Vile tunaelekezwa ndio tufunge hapa sasa. Asante. Asante sana. Asanteni wananchi kwa kuwa watiifu, naona tunaendelea vizuri. Selector, utanipea nyimbo ya kupoza nyoyo zetu kwa umbali. Nyimbo ambazo zitapoza nyoyo zetu kwa umbali.
Yeah. Baada ya kuona mwili tafadhali pata nafasi ya kuachia wengine pia waone. Wakwayo.
Endelea kusikia nyimbo hizi, tutaimba kwa pamoja, lakini kwanza ili tupunguze idadi ya watu walio uwanjani, kwanza tutamalizana na walio hapo. Nikipata signal tutaendelea kuruhusu wananchi. Kwa sasa kwanza tumalizane na wale walioko, na tafadhali naomba ukiwa kwenye foleni jikaze. Jikaze, najua sio rahisi, lakini tufanye kwa haraka. Tufanye kwa haraka tena sana. Studio.
DJ Spider-Man.